Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Yes, baada ya hapo jana kukiwasha katika mechi yake ya kwanza ya ligi kuu ya Uingereza, Mtanzania Mbwana Ally Samatta amefungua ukurasa huo mpya kwa kuandika rekodi 4 katika mechi yake ya kwanza tu kuwatumikia waajiri wake wapya. Rekodi ya kwanza ni kwamba Samatta anakuwa Mtanzania wa kwanza kucheza katika ligi hiyo maarufu duniani, lakini wote tunajua kabla ya Samatta hakuna Mtanzania aliyefanikiwa kusajiliwa katika vilabu vya ligi hiyo pendwa duniani. Walikuwepo Watanzania ambao walitabiriwa kuwa wanaweza kuingia katika ligi hiyo, lakini mambo hayakuwa mazuri kwa upande wao. Na katika listi hiyo wanaongozwa na Adam Nditi, kijana aliyetoka katika shule ya vipaji ya Chelsea. Licha ya kuwa ni Mtanzania wa kwanza kucheza ligi hiyo, Samatta pia amekuwa raia wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kufunga goli katika mechi yake ya kwanza ya ligi hiyo. Kabla ya Samatta, Victor Wanyama, Saido Berahino na Gael Bigirimana ndio wachezaji pekee kutoka eneo hili la Afrika Mashariki kucheza katika ligi hiyo, lakini hawakuweza kufunga goli katika mechi yao ya kwanza, hivyo hii ni rekodi kwa Mbwana Samatta. Kenya ilikuwa nchi ya 100 kuwa na mchezaji katika ligi kuu ya Uingereza baada ya Victor Wanyama kusajiliwa na Southampton. Lakini baada ya Mbwana Samatta kuanza pale Villa, Tanzania inakuwa nchi ya 117 kuwa na mchezaji kwenye ligi hiyo. So bendera ya Tanzania imeingia kwenye rekodi za ligi hiyo. Na rekodi ya 4 aliyoiweka Samatta ni ya msimu, yaani msimu huu Villa wamefunga magoli 31 katika mechi 24 za ligi kuu, lakini katika magoli yote hakuna goli la kichwa. Hivyo Mbwana Samatta anakuwa mchezaji wa kwanza wa Aston Villa kufunga goli la kichwa msimu huu baada ya mechi 24 kupita. Je, goli hili litakuwa goli pekee la msimu kwa Villa? Nayo itakuwa rekodi nyingine.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.